Na kuweza kuelezeana hususan kuhusiana na maandiko, ikiwa ni juma ama wakati ambapo ulimwengu mzima utakuwa unasherehekea siku ya kupenda. Ningependa kupata somo letu la leo kutokea Yohana wa kwanza 4:7 na 8, na inasema hivi ya kwamba wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kitabu hiki kinatupatia ama kinatuelezea vipi ama kinatupatia picha ipi ya kwamba wakati wowote unaonesha upendo mahali popote, ni kwamba ni dhihirisho ya kwamba wewe unamfahamu Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao wanaonesha chuki ni watu ambao wanamtambua pengine yule muovu shetani, lakini yeyote ambaye anatembea katika njia zake Mwenyezi Mungu anajua jambo ambalo linajulikana kama upendo. Na ndio maana leo nikachagua mstari huu, manake najua kwamba kesho wengi watakuwa katika pilika pilika zile za kuoneshana mapenzi pamoja na ule upendo. Inamaanisha kwamba isiwe ya kwamba wewe umejipanga tu kumuonesha yule ambaye unaishi naye ama yule mpenzi wako upendo, ya kwamba wewe uko na wazazi pale nyumbani, wale wazazi umewaachilia, wanakaa njaa, wanaishi njaa, wanavalia matambara, umewasahau wale wazazi, umeogopa kuonesha upendo, umesusia kuonesha upendo. Tafadhali ndugu, tafadhali dada yangu, wakati ambapo unakula raha siku ya kesho, wakati ambapo unamuonesha mpenzi wako raha, wakati ambapo unamuonesha mpenzi wako upendo, wakumbuke wale wazazi kule nyumbani. Uko na ndugu na dada zako ambao pengine wanadhoofika, pengine maisha yao yamekuwa ni maisha ambao si mazuri. Tafadhali, inakuwa ni vizuri siku ya kesho ambayo wewe umeichukulia kama siku ya upendo, wakumbuke wale ndugu zako. Wakati ambapo unapenda, kumbuka kwamba hata mbingu zinafunguka na baraka zinashuka juu yako. Wakati tunapozungumzia upendo, tunaangalia upendo upi? Tunaangalia upendo wa hisia. Kuna upendo wa hisia ambapo nimemwangalia mtu fulani nikampenda, ya kwamba hisia zangu zinaonyesha kwamba nimempenda yule mtu. Kuna upendo wa vitu unavyovipenda. Kuna kitu pengine kama ni simu, kama ni gari, kama pengine ni viatu, kama ni mavazi ambayo unayapenda. Na kuna upendo usio wa masharti, upendo wa kimungu, upendo wa agape, upendo ambao unautoa, hauna hisia zozote. Hakuna mtu yoyote ambaye anakushurutisha ya kwamba mpende huyu mtu. Ndio upendo ambao tunastahili kuweza kuonesha wakati wowote. Isiwe tu ni siku ya Valentine ama pengine siku ya upendo peke yake ndio siku ambayo umeitenga ya kwamba hii ndio siku nitaonesha upendo. Wacha upendo uwe ni kila siku, wacha upendo uwe ni kila wakati, wacha upendo udhihirike ndani yako kila saa, kila dakika, kila sekunde. Usiwe ni mtu mwenye kueneza uvumi na chuchuchuchu za kuweza kuwafanya watu kuweza kukosana. Usiwe ni mtu mwenye kueneza ule uvumi wa kukosanisha watu. Usiwe ni mtu mwenye kueneza mambo ya kukosanisha watu, lakini uwe wewe ni mtu mwenye kueneza upendo, mwenye kuleta upendo katikati ya waliokosana, ya kwamba unapoona jambo lipo limeharibika mahali fulani, unakwenda pale unahakikisha kwamba unauweka ule upendo, ya kwamba wapende wale unaofanya nao kazi, mazingira ulio ndani, waoneshe upendo kila wakati, ya kwamba kila wakati popote ulipo unaonesha ule upendo. Wapende wanao, ya kwamba kuna wazazi ambao wamewachukia mpaka wazazi watoto wao, kuna watoto ambao wamewachukia wazazi wao. Inakuwa ni vizuri uwapende wale wazazi, wazazi nao mwapende wale watoto wenu, ya kwamba hata wale mnaoshirikiana nao pale kanisani, usiwe wewe ni mtu wa kuwakosanisha wale wachungaji, waweke pamoja, wacha upendo udhihirike katikati yenu, ya kwamba unapata pale makanisani kuna wale ambao wamewekwa ama wale ambao wanashiriki katika makanisa, lakini lengo lao kuu ni kubomoa na kuharibu, lengo lao kuu ni kusambaratisha lile kanisa. Wacha uwe ni mtu mwenye upendo. Utakapoondoka, utakapopelekwa hata katika likizo, utakapoenda likizo, utakapoenda mahali pengine tofauti, ukumbukwe kwa sababu ya upendo wako. Unapata kwamba kuna mtu ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuharibu mahali ambapo pana upendo. Kazi yake kubwa ni kubomoa mahali ambapo pana upendo. Ya kwamba wewe umekuwa ni mtu mwenye kutumia ulimi wako vibaya, lakini wakati ambapo unaamua, wakati ambapo unatambua ya kwamba popote unapopita, popote unapoelekea, chochote unachokifanya unawacha upendo, amani ya Mwenyezi Mungu inakuwa iko juu yako. Usingoje palipo mali, Usingoje mahali ambapo kuna mali, kuna pesa, kuna fulusi ndio ukaonesha kwamba mimi kuna upendo hapa. Siku kama ya kesho ya kwamba wewe umengoja tu ya kwamba siku ya Valentine ndio kutakuwepo na upendo kwa sababu huyu jamaa ana pesa. Hapana. Wakati kuna pesa, kusiwe na pesa, wacha upendo udhihirike. Wacha amani ya Mwenyezi Mungu idhihirike. Manake palipo na upendo Bwana anatawala. Na ndio sababu nikachagua Yohana wa kwanza 4:7 na 8 ya kwamba wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Wacha amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Wacha amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Wewe ambaye pengine umekosa, wacha amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, ya kwamba funguka, uwe ni mtu mwenye upendo. Kama uko navyo, onesha upendo kesho kwa kumpatia jirani yako. Kama uko navyo, onesha upendo kesho kwa kuenda hata katika zile children's home, uoneshe upendo, ukae nao. Kama unavyo, waoneshe wale ambao hawana upendo kwa kuwapatia kidogo ulicho nacho. Kama umejaliwa, waoneshe upendo kwa kuweza kuwatolea. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Ndilo neno letu la leo.